Ya mirindimo.
Mirindimo inaanzia kwenye sherehe za Labor Day. Mhusika mkuu kama kawaida ni Francis Atwoli, akisema pia yeye mwaka huu anataka apewe kitu.
I talk for you. Naongea kwa niaba yenu, mniongeze mshahara nyinyi. Shenzi sana.
Mbunge Mishi Mboko aliwasili akitiririkwa na lugha, si Kiswahili, si Kiingereza.
Kuu iwe ni kuleta amani katika taifa la Kenya. Kwa hayo mengi ama machache, let us strive for one country, one people and one nation.
Lakini Atwoli amembandika Mishi Mboko jina eti anaitwaje?
Mishi Mboko.
Eti?
Mishi Mboko.
Naam, eti kuna mama amekukasirisha.
Kiuno chake. Huyo mama anacheza na jina langu huyo. Wewe muache. Hiyo hata sio test yangu.
Vituko vya Bwana Komboa Kenya havikuishia bustani ya Uhuru. Hapa alionekana akimkomboa ripota wa KTN News Murimi Mwangi.
You know, normally Murimi, even in Kikuyu land, the musician sings you when you are there, sings about you when you are there. Is when you will start now singing with that accordion the Kikuyu used to do like this. Oh, Murimi wa Mwangi, Murimi wa Mwangi, Munene. Because they know that man singing that song, he knows there is something which is going to come out of Murimi. Murimi is there present. Kamau who is not there, that man will not waste time singing about him.
Naam, huko Uhuru Park, jamaa kwa jina la Joshua Kutuny aliwasili.
Noma si noma, inabamba haibambi, tuchome tusichome, tukamatie chini tusikamatie chini. Nipeni makofi yangu mazee.
Joshua, eti maisha yamewafinya sana vijana.
Hata sasa hivi kumari imekuwa ngori, juu hakuna do mazee.
Eti watu wamefanya nini na macho yao barabarani?
Lakini yule ambaye anasimamia Katabila ni yule jamaa ametoka China ambaye macho yake ni kidogo, ati ndio supervisor, na tuko na vijana hapa wameshindwa hawapati kazi.
Bwana Musalia Mudavadi, ukipenda ma DVD, pia ana neno kuhusu swala hili zito la macho.
Kuna mchezo mwingine unaitwa golf. Ukitoa macho kidogo tu, ukijaribu kuchapa huo mpira hautachapa.
Mirindimo inakunja jamvi bado kwenye bustani ya Uhuru Park, ambapo kazi ya vitoza machozi achia baba. Waandamanaji walikiona cha mtema kuni. Ama namna gani Kutuny?
Tinga akiwa hapa, weka katikati. Ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai.